Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni mkoani Tanga Athumani Malunda amewataka wasomi na wananchi wenye uwezo kujikita kuisaidia jamii wakati wote na sio kusubiri wakati wa uchaguzi ndio kujitokeza kutoa misaada. Akizungumza katika ziara yake ya siku mbili ya kugawa bati na saruji katika shule mbalimbali wilayani humo, kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda, amesema tabia inayofanywa na watu hao haipendezi.
Tuna ndugu zetu wengi sana wana uwezo, wanakaa mjini, wengine wako wanatoka Marekani, wanajua kabisa Handeni kuna shida ya maji, lakini fedha zao ni za kuja kwenye uchaguzi, haziji kwa ajili ya kusaidia wananchi. Siwazuii, siwakatazi, kwa sababu ni muda ukifika lazima wanachama wajitokeze. Lakini kwa nini tusubiri uchaguzi tuonekane? Tuna huruma na watu wa Handeni. Kwa nini baada ya uchaguzi tusishirikiane sote tukaijenga Handeni? Hii hali kidogo inanipa shida.
Akielezea dhumuni la bati na saruji hizo, katibu wa mbunge Kaboga Hassan amesema ni kuhakikisha suala la elimu linapewa kipaumbele.
Kupitia fedha za mfuko wa jimbo, Mheshimiwa mbunge ameweza kuchangia mabati 913 katika shule za sekondari na shule za msingi, lakini pia ameweza kuchangia mifuko 100 ya saruji kwa kuweza kuendeleza ujenzi ambao upo unaendelea katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo lake la Handeni mjini. Hii yote ni kwa ajili ya kuwapunguzia watoto mwendo mrefu, ambapo watoto wanatembea zaidi ya kilomita 5 kwa ajili ya kwenda shule. Lakini kutokana na Mheshimiwa mbunge kuona umuhimu na adha wanayopata watoto hawa, akaona ashirikiane na wananchi na wazazi kwa ajili ya kuweza kuwajengea sekondari na kuweza kupata elimu karibu na makazi wanayoishi.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amepongeza juhudi za mbunge Kigoda na kuitaka halmashauri kumuunga mkono katika vitu anavyovileta.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ametoa mabati haya kwa wakati mwafaka sana. Akatoa mabati haya kwa zaidi ya shilingi milioni 35, na yamekuja wakati ambapo hii elimu bila malipo ambao serikali wanalipia malipo hayo, watoto wamekuwa wengi sana. Sasa hivi tunachofanya ni kwamba kupunguza idadi ya wanafunzi kwa darasa moja, na ndio maana nataka madarasa yawe mengi zaidi. Sasa kwa Mheshimiwa mbunge kutoa hii ni kwamba anamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Baadhi ya madiwani wameshukuru ofisi ya mbunge kwa kuweka nguvu zaidi kwenye masuala ya miradi ya maendeleo.
Lakini pia tumepokea mabati 124 kwa ajili ya kupaulia. Tumepokea mifuko 20 kutoka ofisi ya mbunge.
Mbunge amesababisha kero ya maji katika kata ya Mlimani ipungue. Kero ya maji kata ya Mlimani imepungua.
Mara nyingi sana amekuwa akitupa msaada kwenye maji, kwenye ujenzi na kadhalika. Tunamshukuru sana.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.